Mambo ni mingi. Kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. 2027 nasimama kama senator wa Siaya County. Kwa hata sasa nimepata habari yenye nimepata ni ya mshtuko sana, ya kwamba Oburu hayuko kwa Lipoa. So Mr. Speaker, naenda kwa mada. Naenda kwa mada, Mr. Speaker. Na hii mada yenye naenda najua itauma wengine. Juu pia sisi leo ndio time yetu pia ya kuongea. Jana nasikia watu walibweka huku na huko, lakini ni haki ya kila umbwa kubweka akiona mwizi au sio?
Didmus Barasa amekuja.
So nataka kusema hivi. Mimi kama Oria Tibim, mtu hata nibebea akili.
Didmus Barasa ndio huyo.
Hiyo ni kitu niliapa ya kwanza, mtu hata nibebea akili. Eti Oria fanya hivi, Oria usifanye hivi, hakuna.
Umekuja na Didmus Barasa.
Mimi niko 26 years. Niko above 18. Naendanga huko, naenda kuingia 30 huko. So mtu wa 30 unataka kuanza kubebea akili hapa. So mimi nataka kusema hivi. Ruto aliita empowerment State House.
Sana bwana. Hmm.
Na kwa mshtuko yangu kama Oria Tibim,
Eti wanafanana.
Bwana na Didmus Barasa.
sisi ndio watu walienda huko.
Sasa nimekuwa naye ni yeye. Nimekuwa naye ni yeye.
Sitaki kudanganya ati sikuenda, nilienda juu iko kila mahali.
Ni yeye? Si yeye.
Na kichwa yangu pia imechorwa kama mtu wanted.
Sasa una uliza huyu.
Sijui kuenda State House ni ku make crime, sijui kuenda State House ni kufanya sin kubwa sana, sijui.
Ni yeye.
Sisi hapa tunalianga tunataka mambo ya empowerment.
Kwani si tumetoka kumrekodi?
Wacha Didmus Barasa amesema ni
Hakuna mtu hataki empowerment.
Ema dhiera no to onyono kom wiu.
Tulisema tunataka empowerment. Na empowerment ikiitwa, sitaangalia ni nani ameita, my friend, nitaenda. So we kama ilikuuma Oria ameenda State House, mahali hata we hujui utaenda lini, sauri yako. We ione tu kwa TV.
Didmus Barasa biro.
Time yako ikifika kuenda pia utaenda.
Wacha.
So mi nataka kusema hivi. Ruto kwanza ulitubeba ujinga. Ruto ulitubeba ujinga. Na hii ndio kitu mimi, ngoja tu Mose.
Baba Didmus Barasa. Huyu ni Didmus Barasa walai.
Ruto alitubeba ujinga na ufala.
Tumetoka kumrekodi.
Ah.
Na hii ndio kitu sana nataka kusema.
Si ati ni anafanana.
Ah.
Kweli leo ndio nimeamini, jana ndio niliamini.
Ati ni yeye.
Vitu za William Samoei Ruto zote ni propaganda.
Ni yeye na kweli?
Nakwambia tumetoka kumrekodi huko.
Wapi?
Hakuna venye Ruto ananiamuza saa 9 ya usiku niende empowerment.
Hapa juu. Eh.
Then Mose, tafadhali, tafadhali tu.
Jamaa kweli ameenda kumkataza aje kutoa kwa kitu. Eh.
Hizi media zimeingia hapa saa hii.
Hakuna venye William Samoei Ruto anaweza niamusha mimi Oria Tibim niende empowerment kwake State House.
Hizi media zimeingia hapa saa hii. Zimetoka huko juu.
Then we mbona nilienda uliza Ruto?
Unajua baya ni moja. Nyamaza ongee.
Then bwana oi,
Oria, Oria kidogo, Oria kidogo.
Juu nimeangalia nikasema huyu ni Didmus
nitaongea hapa hadi kesho.
Order, order.
walai.
Kuja uongee. Kama umejua unasumbuanga watu na wewe si member.
Hata unajua nimefika hapo kama wanarekodi watu, sijui.
Na kumark vizuri sana. Wewe si member. Tunaweza enda na hata kwa kitabu ya nani?
Anajuana na nani?
Hayuko kwa member.
Tembei huyu jamaa.
Wacha kusumbua watu.
Anajuana na nani?
Haya.
Hapana.
So Mr.
Ni kuongea tu.
Speaker, unajua hata kwa kila soko unapata watu wamechanganyika changanyika.
Sasa kama amekuwa na simu yangu kutoka huko mpaka hapa. Si unaona nimetokea hapa.
So Mr.
Amekuwa na simu yako?
Speaker, mimi tuna empowerment ndio tunataka.
Si unaona nimetokea hapa. Si nimemwacha hapo ndo nikakuja hapa.
Na hii ndio kitu tunasemanga hapa ya kwamba tupe empowerment.
Alikuwa anasikiza hiyo nini venye ameongea yote.
Empowerment haichagui eti wewe uko kwa opposition ama wewe uko kwa serikali.
Hajapeka kitu.
William Samoei Ruto sio president ya watu wa two term ama one term.
Ken anajua bure. Ken anajua.
William Samoei Ruto ni president ya Wakenya wote.
I want to inform the members.
Yeah.
Oh, asante sana Mr.
Sasa tukiambiwa Ken enda toe kitu.
Speaker. I want to inform members ya kwamba hawa ni mandugu zetu. As much as walienda State House, msiwapige kwa sababu tulijua hao watu walikuwa wadanganya Wakikuyu wawapee pesa na saa hii washadanganya Wakikuyu wa kutosha.
Amekuja kama watu wajui, ndio?
Amekuwa kitambo sana.
Kwa hivyo sisi kama Wajaluo kura yetu inakuwa debe moja.
Amekuja huyu jamaa amekuja kitambo. Hata mimi nikiingia kwa uwanja amekuwa huko.
Kwa hivyo kama kuna Mjaluo, kuna Kikuyu mwenye bado na trust hawa watu wenye wako hapa,
Amekuja kitambo, amekaa sana.
Sasa watu hawajajua.
oh, watumie tu pesa, lakini dakika ya mwisho kura ni two term. Hawa ni Wajaluo na hawawezi wacha Raila Amolo Odinga. Hata jana mliwaona State House wakiwa wamevaa kofia hivi waka oh yes.
Ken, alafu bi.
So wanabunge msiwapige sana, ni mandugu zetu tu, lakini ni wakora. Wacheni kwanza.
Wacheni kwanza hawa wa jamaa. Kuna mmoja yuko hapa anaitwa Mjukuu wa Bunduki. Oh, ndio hii, ndio hii. Hawa. Sasa hawa tumewatuma kuibia Wakikuyu na wakimaliza watarudi kwetu. Kwa hivyo mandugu zetu, ibeni Wakikuyu. Naona songa songa na waiba kwa TikTok, wewe na waiba Oria pia naiba Karen Nyamu. Ibeni hao watu mulete pesa nyumbani, kwa sababu saa hii William Samoei Ruto ametupea Kenya tunyanyase Wakikuyu. Kwa hivyo kama nyinyi mnaweza nyewe Wakikuyu kwa TikTok, nyanyaseni mlete pesa nyumbani. Asanteni.
Ken, Ken.
Niongee ama niende?
So, Mr. Speaker, yeah.
Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu. Hiyo namba inakuja, nitapea tu watu wangapi? Wanne. Na tunamaliza kabisa. Na mimi na mjukuu niko ndani.
Na Didmus ongei hapa.
Nitapea tu wangapi?
So Mr.
Sio ni kama ameenda.
Speaker, asante sana Mr. Speaker.
Alikuwa ananiambia anataka kusikiza tu.
Nimeona Nywele Sosa amesema ya kwamba sisi ni wezi. Na sikatai. Maybe tunaweza kuwa hapa hakuna mtu anajua Oria hapa vizuri. Si ni kweli? Maybe naweza kuwa mwizi na sijui mimi ni mwizi.
Mbona wakumwambia Magoha akupeleke huko?
Songa wewe nipe tu time. Songa nani Mose?
Wewe nyamaza.
Shida ni nini? Nyamaza tu Mose.
Nyamaza, kwani tena si kwenu? Nyamaza. Wewe weka matako kwa gunia.
Songa. Wewe kidogo. So, Mr.
Kuangana na nini?
Speaker, wanabunge, unajua ni vizuri ukisikia mwanaume mwenzako, wacha kuweka kama mtu ako na mimba. Wewe ni shoga. Bana, wacha kuweka bana.
Oria, we focus kwa Ona, focus kwa mjengo. Focus kwa mjengo.
So, Mr. Speaker, kuna watu nataka kuuliza Ken. Mr. Speaker, nataka kuuliza Ken. Ana support serikali sikatai. Ken, kuja hapa utuonyeshe ID yako.
ID kwani mtu anatembea na nimewekea Ruto.
So, Mr. Speaker, hawa ndio watu waliiba ushago, hawana ID. Chance ilitoka ya kwenda State House.
Ken hana ID na wewe huyu anaongea nini?
Hata yeye akiambiwa sasa hata hana.
Chance ilitoka ya kwenda State House. Mimi nilimwalika kama mtu wa serikali na aliniambia ana ID. So mtu
Na alikwa na mtu opposition ananialika aje kwa
kama huyu kama kuenda huko nini namuumilia?
Lakini Oria.
Utazidi kuumia brother.
Ng'eyo ni gi ID,
Adito en go.
Utazidi kuumia ndugu yangu. Mimi nataka kuambia wanabunge, kwenda kwa State House, hata Kalonzo anaendanga State House usiku.
kitu ingine.
State House ni kila mtu anaweza enda hapa.
Speaker, point of may I
Chance to staki, staki, staki,
Kena sitakupea hata namba.
Point of may I
staki, staki. So State House kila mtu anaweza enda hapa. Hii mambo ya kwenda State House isikuume. Na kama imekuuma sana, kuja ukuni hapa katikati. Ndio nijue imekuuma. Jana nilisikia watu wengine wame make criminals. Wako hapa wanatuita Al-Shabaab, my friend. Can you define the word Al-Shabaab? Do you know even the meaning of Al-Shabaab? Unaniita Al-Shabaab. Mimi natoka kwenu. Nilitoka kwetu Siaya County, nitarudi Siaya County, sikukuja hapa kuimpress mtu yeyote. Na mimi akili yangu sio kama hao wengine. Akili yangu ni mtu ana focus. Wacha munasema ati ni tulienda State House. Sasa ndio tunataka kuenda kukaa na Raymond. Ndio sasa mupasuke. Nataka mupasuke, mukunie. Hii mambo ya na watu wetu ndio wanaleta hii vita. Wajaluo wetu ndio wako tu na hii roho mbaya. Hakuna kabila ingine tunaona wakiongelea hii mambo. Hao ndio wako na roho mbaya, ndio maana hata maendeleo hawana.
Kwani sijui huyu mtu jamani.
Hawana maendeleo. Mimi nasema roho mbaya ndio wako nayo.
Eh? Ai.
Eti wengine wanasema unajua akili, kuna mtu amevaa kofia.
Kwani fanana aje?
Kuna mtu amevaa kofia 3 years, akili yote imeenda kwa kofia.
Toboa Ria, toboa, toboa.
Hawezi toa kofia.
Hiyo kitu
Lazima muangalie mbele.
toboa rafiki yangu, toboa.
Songa hao watu jana walituchamba kama tuko.
Toboa kiongozi.
Wengine wanauza hapa kangumu. Kangumu, mtu alimpea biashara ya kangumu ni mtu wa serikali.
Seneta Siaya mtarajiwa.
Mbona hakusema hizo jana? Mbona hakusema hizo jana?
Toboa.
Nuru Okanga alichukua pesa ya serikali 700,000. Kwa nini arudishe? Kwa nini asirudishe? Ni akuje sasa support opposition genuinely.
Ah, umeongea point.
Eti mimi ni Nuru Okanga, niko kwa opposition.
Utapigwa matako risasi wewe.
Tena mtarajiwa Siaya.
Mwache roho mbaya hapa. Mwache roho mbaya.
Hey, ona ioni bwana.
Kama umesaidika, kubali umesaidika.
Kweli kabisa.
Unasikia?
Kai.
Mimi niko na right ya kukua opposition.
Hakuna light leo.
Hakuna pesa ya serikali nishawahi pewa mingi yenye inaonekana kwa kamera. Yeye amepewa pesa mara mingi.
Kuna uko na torch?
Mtu wa shetani ni shetani tu, abadiliki, bado tu ako hapa anakaa njaa.
Washa light ya hiyo kitu.
Anakaa tu njaa. So lazima tuangalie mbele. Jana walitupiga na mimi sinanga pressure mingi. Naambia Songa acha pressure. Hao watu tutanyorosha wakuje kwa line.
Willis, washa hii light.
Kindiki amekusaidia, tena unakuja unasema Kindiki ako na sauti ndogo. Kwa nini wakati ulikuwa unachukua pesa hukuona sauti ndogo? Mimi nitasema mind yangu na nitapiga siasa yangu. Na wewe kama inakuuma, ikuume tu.
Hapo umeongea point. Sema mtarajiwa Siaya.
Kama huna connection, wacha kuwait wale watu wako na connection.
Waambie ukweli.
Uliza Oria connection umepata aje? Uliza Oria footsteps gani umetumia kufika huko,
Maliza.
Uko sawa, uko sawa kabisa.
kuliko kuchukia Oria. Kila jana mlipewa mada hapa. Mada ilikuwa tu ya Oria na Songa na mjukuu. What is wrong with you people?
Uko sawa bro.
Mimi mutaongea, mutaumia, mutakufa na chuki, lakini mimi Oria after 2027 sitaki kukaa hapa. Wewe utakaa hapa kwa gunia hadi gunia iongee na wewe. Gunia imechoka hata kukaa na kuona nini? Gunia imechoka na nini? Mtu amekaa kwa gunia miaka kwa miaka bado ako tu hapa.
A few women later.
Mufocus na akili yenu, mufocus na maisha yenu. Mwache kukaa hapa, hata mtoto wako anashangaa hii gunia mnakaa iko nini?
A few later.
Bwana, muangalie mbele.